إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِندَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا.
نحمد ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman. Allahumma fakihna fi ddin. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilman wa zidni ilman wa zidni ilman ya rabbal alamin. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yakhsha'u wa min nafsin la tashba'u wa min da'watin la yustajabu laha. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama desturi yetu, hatuna budi ila kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wengi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah wameenda mbele ya haki. But mimi na wewe baada ya siha na afya, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatutengea hii VIP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake. Alhamdulillah thumma alhamdulillah kwa hii neema. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tuchukue mafunzo kwa Mtume Ismail. Tumeona katika hii sura Allah subhanahu wa ta'ala anawataja mitume kadhaa. Kama nilivyoambia hapo awali, Allah subhanahu wa ta'ala hakutuma kaumu yoyote katika face of the world bila yeye kuwatumia mitume ili waongoze. Ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea baadhi ya mitume. Ya subhanallah, 124,000 mitume walitumilizwa katika ardhi ya dunia, although katika Quran Allah subhanahu wa ta'ala amewataja mitume 25 kwa majina. Ya? So Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia vile vile tusisahau ama tuchukue ibra, tuchukue mafunzo ya subhanallah, kwa sababu katika aya anaanza wadhkur, yani Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad atukumbushe, atuelezee, atufafanulie, atuelezee kuhusu hawa mitume. Ya subhanallah, ni changamoto gani wamepitia, ili mimi na wewe tuchukue ibra. Kama ninavyokuambia, tusichukue aya yoyote katika Quran for granted. Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anapotuelezea jambo ama alipoteremsha aya, ile aya kwa sababu ya subhanallah ni kwamba tuifanyie kazi na ina sababu ya kuteremshwa aya kama ile. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tusisikize hivi viswa qasas za mitume ya subhanallah tukachukulia kama story, ya subhanallah, tukachukulia kama story za kujipumbaza ama za kuelezea watoto. Ya subhanallah, vile vile tuwaelezee, but at the same time tuchukue ibra ndani yake, tuchukue mafunzo ndani yake. Kwa hivyo anatuambia kwamba tuchukue ibra ama tujifundishe, tujikumbushe kuhusu kupitia kisa cha Ismail, cha Mtume Ismail. Ya subhanallah, vile vile tukaangazia last class, ya subhanallah, tukaangazia kiswa chake tokea utotoni mwake, ya subhanallah, wazazi wake na vipi katika mazazi yake na vipi katika malezi yake. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, tulipata privilege tukalidiscuss swala hili zima la utotoni mwa mtume wetu Ismail. Ya subhanallah, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu Ismail Kwamba bila shaka yeye Mtume Ismail alikuwa ni mkweli, ya alikuwa ni mkweli wa ahadi. Anapoweka ahadi, ya subhanallah, si kama mimi na wewe, ya subhanallah, tuna paka tuna associate Allah subhanahu wa ta'ala katika kuweka ahadi zetu kwamba nitafanya ama insha Allah nitakuja, ya subhanallah, ya insha Allah nitakuja, ili hali tunajua fika kwamba kitu kama kile ama mahali kama pale hatuwezi kukitekeleza wala hatuna nia ya kukitekeleza jambo kama lile. Lakini tunamwona Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu Mtume Ismail, anasema kwamba Mtume Ismail alikuwa ni mkweli wa ahadi, kwani subhanallah tulimuona alivyokuwa amemsihi babake katika last lesson, vipi anamsihi babake kutekeleza ahadi ama kutekeleza ndoto aliyokuwa ameoteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kumchinja, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona kawaida, ya subhanallah, kawaida unamsifu mtu ambaye mtu, ya subhanallah, pengine amekupendeza kwa matendo yake, ya subhanallah, ama kwa usemi wake, ya subhanallah. But imagine Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu Ismail kuwa, ya subhanallah, kuwa ni mkweli wa ahadi, ya subhanallah. Kama ninavyokuambia, tukiona hizi tabia ambazo zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, tujibidiishe sana. Kama nilivyoambia, fake it, fake it until it become real. It's okay. Kuteleza ni kitu cha kawaida, kusahau ni kitu cha kawaida. Saa ingine tunafanya vitu na tukajua kwamba hii ni baya ama hii si sawa, ya subhanallah, tukarudi tukafanya. It's okay as long as wewe ni una ukweli ndani, yani uko sincere kwamba umefanya jambo kama lile, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah, ya zungumza kila siku nasema tujaribuni sana ku create a conversation with Allah subhanahu wa ta'ala, kama tunavyo create conversation na waume zetu, ya subhanallah, na wazazi wetu na watoto wetu. Kwa hivyo tujaribuni sana, ya subhanallah, tu form hii tabia ya ku create conversation between wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ama sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni kitu kweli ulisahau, ya subhanallah, kwa sababu definitely Allah subhanahu wa ta'ala anajua, ya anajua yaliyotendeka jana, ambayo yametendeka, yanayotendeka sasa hivi na ambayo yatatendeka baadaye. Kwa hivyo anajua, ya subhanallah. Kwa hivyo kuwa mkweli, umesahau kitu, mwambie ya Rab, ya Rab, mimi ni binadamu, ya subhanallah, sikukamilika, alkamalu lillah, ya Rab, wewe ndo mkamilifu, wewe umekamilika, mimi ni dhaifu, mimi sikukamilika, mimi nimesahau, mimi nimepitiwa, ya Rab, nimejua lakini nikafuata matamanio ya nafsi yangu, kwa sababu sisi ni binadamu, ya subhanallah. Binadamu kawaida imani yake saa nyingine inapanda na imani yake inashuka. Kwa hivyo ukisahau, ya subhanallah, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umefanya kwa ignorance, subhanallah, kufuatia matamanio ya nafsi yako, pia rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah, it's never too late as long as tuna breathe, ya subhanallah, tuna pumzi, tunapumua. Kwa hivyo tunapopumua, it's never too late, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu, ya unampatia sifa yule ambaye anakupendeza, yule ambaye, ya subhanallah, anakufurahisha. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba Ismail, ya subhanallah, anampatia sifa ya Ismail kwamba ni mkweli wa ahadi, ya subhanallah, ni mkweli wa ahadi. Ya kitu kama ahadi, subhanallah, inasikitisha sana, ya subhanallah, mimi na wewe tunachukulia jambo kama hili kwa urahisi, ya subhanallah, tunalitukulia jambo hili kwa mzaha, ya subhanallah, ya tunapoweka ahadi, ya subhanallah, to the extent mpaka tunamtia Allah subhanahu wa ta'ala ndani, yani tunasema insha Allah. Mtu amekualika harusi, ya subhanallah, amekualika harusi na wajua wazi kwamba pengine hutaenda katika harusi ile. Kumbuka kwamba mwenye kukualika harusi, sababu tuna hii tendency katika mazingira yetu, mtu akualika harusi wasema, ah, leo naalikwa biriani ya bure. Ya subhanallah, kumbuka kwamba yule aliyekualika biriani kama ile hakuipata bure, ya subhanallah, ameitolea pesa, pengine maka tuna hii pia tendency, kukawa jambo kama lile huliwezi kulifanya, pengine akakopesha. Kuna watu mpaka mtu akaika nyumba yake rahani, ya subhanallah, ili afanye harusi, akakualika wewe kuja kutangamana na yeye ili ufurahike na yeye, ya subhanallah, ili insha Allah, ili ufurahike na yeye, Ya subhanallah. Kwa hivyo ile biriani si ya bure, ya subhanallah, kwa sababu mtu kama yule aliyokualika ni kwamba amekuthamini, amekupenda, amekuona wewe ghali, ya subhanallah, akakuacha wewe, ya subhanallah, yani akawacha watu wengi akakuchagua wewe. Kwa hivyo wewe ni ghali katika macho yake, ya subhanallah, anakuona wewe ni bora akakualika. Kwa hivyo kama huwezi ku attend jambo lolote, either ni harusi ya ama ni sherehe ya aina yoyote, ya subhanallah, kuwa mkweli, mwambie siwezi. Ama mfano akikupa kadi, ya subhanallah, mwambie okay, tuseme hauko sure, ni paka, kwa sababu definitely mtu akikualika harusi ni paka tuombe ruhusa kwa ume zetu, although tunaita nati ruhusa ni mguu wangu, ruhusa kiatu changu, ruhusa buibui yangu, ya subhanallah. But productive Muslim ni yule ambaye mfano umealikwa harusi, ya subhanallah, itikia mwitiko kama ule, ya subhanallah, but uwe pengine hauko sure, sababu pia saa ingine yategemea, subhanallah, saa ingine unapata mume kama mume ni mtihani, ya subhanallah, mume ni mtihani, unaweza ukakubali ikafika mpaka siku kama ile usipewe ruhusa, ama pengine ikatokea jambo fulani hukuweza kuhudhuria shughuli kama ile. Kwa hivyo ni vyema kuwa wazi na kuwa mkweli kwa yule anayekualika, mwambie okay, nimealika harusi, ya subhanallah, nimechukua kadi, kwa hivyo kuwa mwazi mpaka niombe ruhusa ama nina jambo lingine, ya subhanallah. Kwa hivyo nimechukua hii kadi, nitajaribu, kama sitoweza at least mumjulishe yule aliyekualika, ya subhanallah, siku mbili kabla ama siku moja kabla, kwa sababu zingine, ya subhanallah, pengine kuna watu wengi ambao anataka kualika lakini hakuweza kualika, pengine kadi zake zilikuwa pengine si nyingi, zilikuwa ni a certain number. Kwa hivyo unapomregeshea unamfanyia rahisi yule aliyekualika kuweza kualika watu wengine. Vile vile unamfanyia rahisi yule aliyekualika, kwa sababu definitely kama alikuwa amepanga chakula cha watu 300, wewe hukuja, kwa hivyo definitely atapanga chakula cha watu 299. Kwa sababu nini? Umemwambia kwa rahisi. Lakini utasikia mtu, ya subhanallah, ya pengine umealikwa harusi, umepewa, ya subhanallah, uko na mwenzako yule aliyekualika akikupa mgongo tu, ukiwa na yule mwenzake kwamba but umealikwa Jumamosi, lakini Jumamosi kuna shughuli fulani kwanza fuateni, sema namtwandiani asi napokea tena naye, ya subhanallah. Hii ndio hali ya kusikitisha ambayo mimi, ya subhanallah, ya mimi na wewe tunaifanya, yani subhanallah, tunafanya urongo, ya subhanallah, ya tunajua wazi kwamba hatuwezi, ya subhanallah, lakini tunadanganya ili tumtoe mwenzetu mtihani, ya subhanallah, tunadanganya, ya subhanallah, tunasema hata namtia skuli tena naye, ya subhanallah, ya watana naye, ya subhanallah, ama unamdanganya ili yule asione vibaya. Ya imagine kama kweli pengine anakuthamini, ya subhanallah, ama amekutarajia wewe uende, umechukua kadi kama ile, ya na hukuhudhuria, ya subhanallah, hukuhudhuria shughuli kama ile, ya subhanallah, inaweza ikaleta athari kubwa kuliko rather than ungemwambia mwenzako kwamba siwezi kuhudhuria, ya kitu kama hiki. Kwa hivyo ya subhanallah, tujaribuni sana tuwe wa kweli, kwa sababu tunaona hii tabia ya ukweli ni tabia ambayo, ya subhanallah, inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni tabia ambayo inampendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujaribuni, fake it until one day it will become real, inshallah. Fake it, yeah? Ya subhanallah. Kwa hivyo mbali na kwamba ni mkweli, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba wakana rasulan nabiyya, akatuambia wakana rasulan nabiyya kwamba Ismail, ya subhanallah, alikuwa mtume na pia vile vile alikuwa ni nabii, alikuwa ya nabii, ya subhanallah, na alikuwa mtume na nabii kwa kina nani? Ya subhanallah, tumeona katika last lesson ya alikuwa ni mtume kwa watu wa Jurham, ya Jurham, ya Jurhum walikuwa ni watu wa hapo awali waliokuja katika Mount Para, waliokuja Maka wakati wa kisima, ya subhanallah. Ukisikiza last lesson, ya subhanallah, utafahamu vyema ya kwamba baada ya baby Ismail kupiga piga miguu na maji ya Zamzam kutoka, ya subhanallah, hawa wasafiri ama misafara ama hawa traders wa Jurhum, ya subhanallah, walimuomba radhi mama Hajar waweze kupiga kambi ama waweze kuketi mahali kama pale. Kwa hivyo ya subhanallah, Mtume Ismail alikuwa ni mtume ya ambaye alitumilizwa, ya subhanallah, kwa hawa watu wa wa Jurhum. Ya subhanallah. Kwa hivyo baada ya muda watu walikuja kwa wingi, kuishi mahali pale ama kuishi pale katika circumference ya Makka ambapo kulikuwa na kisima, kama tunavyojua kwamba wasafiri, ya subhanallah, ama hawa wenye misafara, yani traders, ya subhanallah, sana sana wanapiga kambi mahali ambapo kuna maji, yani mahali ambapo kuna maji inakuwa rahisi kwao kupata maji wao na pia vile vile kuwalisha ama kuwanyisha mifugo yao, ya subhanallah. Kwa hivyo baada ya muda kukawa ni mji, ya subhanallah, kukawa ni mji, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kutuelezea sifa za Mtume Ismail, anaendelea kutuelezea sifa zake, na kama nilivyowaambia hapo awali, anapotuelezea hizi sifa ni mimi na wewe tuzichukue. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, hii Ramadhani iliyopita tulipata privilege, ya subhanallah, ya fadla min Allah, tukaweza kuangazia hizi tabia ambazo zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yoyote ambaye hakujoin Ramadhan ya classes anaweza kwenda katika YouTube, ya subhanallah, akatype hikma, Lulu za Hekima, Lulu za Hekima, na utapata tabia zote, ya subhanallah, tabia ambazo zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na zile tabia ambazo zinamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, ili mimi na wewe tuweze kuzifanyia kazi na kuziwacha kama tunazo, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kutuelezea sifa za Mtume Ismail, ya akasema, ya akaendelea akasema, wakana ya'muru ahlahu bisalati, ya anasema na alikuwa akiwaamrisha watu wake ama aila yake, familia yake, ya subhanallah, kuswali. Ya alikuwa ya ya'muru, ametumia neno ya'muru, ya subhanallah, ya subhanallah, alikuwa akiwaamrisha, yani si leo amewaamrisha kesho ashachoka ama baada ya wiki awaamrisha tena, alikuwa yani constantly kila wakati, ya subhanallah, kila wakati, wakati wa swala, kila wakati anawakumbusha aila yake, ya subhanallah, ya yani si kwa siku moja ama mara moja, either tukiwa ya na hasira, ya subhanallah, tunakuwa ama tukiwa na malengo, kwa sababu hii ndio hali ya kusikitisha ambao mimi na wewe, ya subhanallah, tunawakumbusha aila zetu, ya either iwe ni mume ni watoto, pale wakati pengine, ya subhanallah, wewe una hasira, ya ama ya subhanallah, wakati kuna lengo, mtoto pengine, subhanallah, siku zote hatuwaamrishi watoto kuswali, lakini mfano mtoto sasa anaenda katika mtihani, ya subhanallah, naenda katika mtihani, unapata mama kama yule anamwamsha mtoto kama yule, inuka, ya leo kuna mtihani, ya subhanallah. Kwa hivyo tunawaamuru, ya subhanallah, ama tunawaamrisha aila zetu pale wakati tuna malengo, ya subhanallah, tuna malengo, tunataka kupata msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama tumefikwa na dharura fulani, uzito fulani, pale ndipo tunapowakumbusha aila zetu. Lakini tunamuona, ya subhanallah, Mtume Ismail, ya subhanallah, katika sifa zake, ya si kwa sababu sifa njema ni pambo, ya subhanallah, sifa njema ni pambo, kama vile nyumba unapoweka furnitures, ya subhanallah, ama ukaweka decoration ni pambo, zina ni pambo, ya subhanallah. Kwa hivyo sifa pia ni pambo la mwanadamu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema Ismail, ya subhanallah, ya alikuwa, ya subhanallah, akiwaamrisha aila za ahluhu, yani aila yake, familia yake, watu wake, jamaa zake, ya subhanallah, anawaamrisha bisalat, kuswali, ya subhanallah, anawaamrisha kuswali. Walakin yeye tunaona kwamba walakin Ismail yeye kila wakati bila ya kuchoka, tena bila ya kuchoka, yaamuru, ya subhanallah, bila ya kuchoka, ya subhanallah, ama hafanyi kwa sababu kuna lengo, ya subhanallah, ama hafanyi kwa sababu ana hasira, ama hafanyi kwa sababu anataka kuonyesha. Ikawa kila siku pengine mtoto humwamshi mtoto kuswali, humwamshi mume wako kuswali, unapoona watu, ya subhanallah, pengine ndani ya nyumba yako ndio pale unawaamsha, ya subhanallah, ili watu wasiseme tumekuwa katika hali hii ya kuogopa jamii, ya kuogopa society, lakini tuko tayari kukufuru, tuko tayari kufanya mambo ambayo, ya subhanallah, yamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah, mimi na wewe hatuko thabit katika kufanya jambo, ya hususan jambo la ibada, ya subhanallah, tunachoka haraka, tunachoka haraka. Mfano Ya subhanallah, mfano kama saa hii uko katika class unketi wasikiza, then mtoto apiga makelele, umwambie nyamaza, ya subhanallah, ama usifanye hivi, ya subhanallah, kwa sababu mtoto ni mtoto, mtoto bado atabakia mtoto, ya subhanallah. Ama wamkataza usikate makaratasi, ama usile mfano ni sunflower ukamwaga mwaga, ya subhanallah, unamwambia mara kwanza, mara pili, ya subhanallah. Then ya subhanallah, baada ya madakika ukija ukiangalia na ukija ukiona pengine kumechafuka, ya subhanallah, ama bado waendelea kupiga makelele, sana sana tunakuwa wepesi pengine wa kuwapiga watoto kama wale. Kwa nini tunawapiga? Kwa sababu mimi na wewe tunachoka haraka, ya subhanallah. Ya mfano, imagine mfano mtoto apiga makelele, saizi umeketi wasikiza, ya mwenye busara atamwambia mfano nyamaza, ya subhanallah, ama atamwambia njoo keti na mimi hapa, ya subhanallah, njoo uketi na mimi, kwa sababu subhanallah, sana sana mimi na wewe tunadharau kwamba huyu ni mtoto, ya huyu ni mtoto, pengine ni mtoto sasa bado mdogo. Hii ndio hali ya kusikitisha, ya subhanallah. Tunasema huyu bado mtoto, ana miaka 2 mitatu, ilhali mtoto mashallah tabaraka rahman, akili zao ni kama smaku, ya akili zao zinavuta, ya subhanallah, akili zao zinavuta, wanasikia, ya subhanallah, na jambo kama lile linaweza likabakisha athari, ya subhanallah, linaweza kubakisha athari. Kwa hivyo tunaona Mtume Ismail hachoki, ya subhanallah, hachoki, ya subhanallah. Ya pili na subhanallah, ya ukamwambia pengine nyamaza mara kwanza, mara pili, mara tatu, ya subhanallah, na pengine akawa still bado anaendelea, ya subhanallah, tunakaripia, tunawatukana, tunawapiga, ya subhanallah, ya subhanallah, ya but tunaona walakini tunaona Mtume Ismail ya amuru, ya subhanallah, anaamrisha bila ya kuchoka, ya subhanallah, ya familia yake, bila kuchoka familia yake. Hii inaonyesha mapenzi ya dhati, ya subhanallah. Ya wafanye nini? Anawaamrisha kufanya nini? Anawaamrisha biswalati. Je, swala peke yake au zakati? Yani anaamrisha biswalati wa zakati, ya subhanallah, kuswali na kutoa zaka, kuswali na kutoa zaka. Biswalati, swala ni sila, sila ni connection, ya subhanallah, swila ni connection baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah. Ya huu ndo wakati muafaka, ya subhanallah, huu ndo wakati muafaka ya wa kuregesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu imagine, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia macho, lakini mimi na wewe tunachukua macho haya tunatumia, ama tunatumia hii neema for granted, ya subhanallah, tunasahau kwamba ni wangapi ambao wamezaliwa ni vipofu hawaoni, lakini mimi na wewe tukachukua neema kama ile for granted, ya subhanallah. Ni wangapi, ya subhanallah, ambao pengine wana madeni, ya subhanallah. Ni wangapi ambao pengine, ya subhanallah, wanaketi mfano nyumba za kupanga, ama hawana makao kabisa ya kuishi, yani hawana majumba ya kuishi, lakini wewe alhamdulillah, ya subhanallah, unaishi katika nyumba yako, japo kwamba ni nyumba pengine ya udongo, ya subhanallah, yako ni yako, ya subhanallah, yako ina thamani, ya subhanallah, yako ina thamani, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa vitu vingi. Kwa hivyo tunaswali. Kwa nini tunaswali? Jambo la kwanza swali ni kwamba je, kwa nini tunaswali? Ya subhanallah, ushawahi kujiuliza swali ama ukajiita mkutano between you and yourself, ukajiuliza kwa nini mimi naswali? Kwa sababu tujaribuni sana tunapofanya ibada ya aina yoyote, ya subhanallah, tusifanye blindly tukaona mimi naswali kwa sababu mimi ni Muislamu, mimi naswali, mimi ni Muislamu kwa sababu nazaliwa na wazazi wetu Waislamu, ya subhanallah, mimi najifunika kwa sababu Uislamu asema ujifunike. Lazima tujue, ya subhanallah, na nikisema lazima mimi na wewe tujue, kwa sababu sisi ndio pillar, ya subhanallah, Ramiz, sisi ndio pillar ya familia yetu. Kwa hivyo unapojua jambo, ya subhanallah, inakuwa ni rahisi umwelezee, kwa sababu subhanallah, ya I don't know ni kama ni watoto wangu peke yake ama ni watoto wote, kwa sababu sasa ndo na experience, kwa sababu watoto wangu ni wadogo. Ya mtoto wangu wa kwanza na 8 years, then 6 na 3 years. So watoto katika this age na nimegundua kwamba wanauliza maswali. Anaweza kaketi mtoto akakuuliza, "Mama, where is Allah?" Yani yuko wapi Allah? Allah yuko vipi? Ya subhanallah, anakuuliza maswali ambayo wewe, ya subhanallah, ingekuwa ni wakati wetu wa enzi zetu, astaghfirullah, useme hivyo, ya subhanallah.
Ya mfano, hebu imagine, sababu wakati wetu si wakati huu wa sasa, karne yetu si karne ya sasa. Ya imagine, hebu imagine, ama vuta taswira, umemwendea mamako, baba, ma Allah nani? Ya subhanallah, lile kofi utakalopigwa, ya subhanallah, ama ile kusema, ama mzazi kwamba sema astaghfirullah, ya subhanallah, hatuwapatii watoto wetu haki, ama sisi hatukupatiwa haki, ya subhanallah. Mtoto akiuliza, ya subhanallah, ni wajibu mimi na wewe kama wazazi tuwaelezee, kwa sababu pale, ya subhanallah, ndipo anaposema haya ni mtoto mdogo, huelewi. Unapomwambia hivyo umecreate ile vacuum ya mtoto kama yule kuweza kutia negativity, kwa sababu subhanallah tunaishi hususan wakati huu tunaishi katika wakati wa fitna, ya tuko katika wakati wa fitna ya Dajjal, ya subhanallah. Kuna watu ambao wako chonjo wanaketi ili ya subhanallah waweze kupotosha watoto, especially watoto, sababu target sana sana si target ya sisi watu wazima, kwa sababu definitely mtu akinijia, ya subhanallah, akini shawishi, ya subhanallah, yani kuwa atheist, yani kutoabudu kama kuna Mungu, kwa sababu hii ndio tendency ambayo inaenea sana katika dunia sasa, kwamba watu wanaamini kwamba ya subhanallah hakuna Mwenyezi Mungu, ya subhanallah, wanasema dunia imekuja for coincidence, yani dunia ama matendo yanafanyika kulingana na wewe unavyotaka, yani ukitaka furaha ni wewe kujipa furaha, ukitaka shida ni wewe kujipa shida. Alhamdulillah, sorry. Ukitaka umaskini ni wewe kujipa umaskini. Ya subhanallah, watu wamekuwa katika hali hii, tunaishi katika hali ya fitna kubwa, ya subhanallah. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi tusome na tuwaelezee watoto wanapokuelezea, ya subhanallah, useme huu ni mtoto, akimweleza habari ya Allah hataelewa, muelezee, ya subhanallah, hujui ile athari ambayo itabakisha katika ubongo wake, ya katika ubongo wake. Kwa hivyo ya subhanallah, definitely mtoto anaweza kaja kuuliza, ma, kwa nini sisi twaswali? Ya subhanallah. Kwa hivyo jambo la kwanza, ya subhanallah, unafaa umuelezee kwamba hii ni command, ya subhanallah, hii ni sheria ama ni wajib, ya subhanallah, ama ni kitu ambacho kimewekwa, ni lazima, kwa sababu kuna matendo ambayo ni lazima, ya subhanallah. Yale matendo ambayo ni lazima, ya subhanallah, utakwenda kuulizwa. Kama hukufanya, definitely utakwenda kuulizwa na utakwenda kuhukumiwa, ya subhanallah. Ya kama hukufanya utakwenda kuhukumiwa na utakwenda kuadhibiwa. Alafu kuna zile matendo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sana sana katika pattern ya Qur'an akiamrisha, ya subhanallah, akiamrisha anaamrisha fi salati wa zakati, ya subhanallah. Ukichunguza sana swala inakuja na amalun salih, ya amali njema, ya subhanallah. Maana swala peke yake, ya subhanallah, haifanyi mtu akawa khalis, ya subhanallah. Kuna mtu mfano tuseme ukwenda uswali umaliza untoka, pengine umtukana mtu, ukwenda uswali unaua mtu, ukwenda uswali unyang'anya, ukwenda uswali umeua, subhanallah, umedhulumu, ya subhanallah, haipatii haki ya muhimu sana ni matendo, ya subhanallah, ni swala alafu ni matendo. Okay, kwa hivyo mwambia hii ni amri, ni lazima, ya subhanallah, hii ni lazima, ni katika kanuni, katika sheria, ni kama vile nyumba bila msingi itaporomoka. Kwa hivyo hii ni lazima, ndo msingi wa Uislamu. Kwa hivyo kuswali ni lazima. Then umwelezee mtoto kama yule, mwambie sisi twaswali mara tano, ya tunataka kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitu vyote ambavyo ametupatia. Umwambie angalia Allah subhanahu wa ta'ala akakumba wewe na masikio, akakumba na macho, akakumba na mikono, akakumba na miguu. Then umpatie example ya mtu ambaye pengine ni mlemavu, ambaye yamjua ni mlemavu, ya subhanallah, mwambie sema alhamdulillah. Kwa hivyo tunarejesha shukrani. Mwambie angalia subhanallah, ukitoka nyumbani mpaka ufike skuli kuna mabarabara, kuna magari, ya subhanallah, ya kuna wakati wote unaweza kutoka ukapata accident, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakulinda, ya ukaenda skuli salama, ukarudi salama, ya subhanallah, hukuumwa hata na nyuki, hata nzi hakukudara, ya subhanallah. Hii yote ni neema. Kwa hivyo tunaswali, tunaregesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya vile vile mwambie sisi tunaswali tunataka msaada, kwa sababu sisi hatuwezi kufanya vitu bila ya msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, hatuwezi, kwa sababu tuna macho, lakini tunaweza macho kama haya tukatumia kuangalia vitu ambavyo Si ni haram, vitu ambavyo vitatupelekea tuingie katika moto badala ya kuweza kupata pepo ambayo aliyotuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwambie tuna swali ili nataka kuomba msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya nataka kuomba msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile na swali ili kuonyesha unyenyekevu, kuonyesha kwamba mimi ya subhanallah ni mtumwa na kunaye ya subhanallah ambaye ni Bwana ya subhanallah ambaye ni muumba. Kwa hivyo mimi nimeumbwa ya subhanallah, naonesha utukufu wa aliyeniumba, kwa sababu hakuna sana sana uso ndio ya subhanallah unaoonyesha kila kitu, kwa sababu uso unaweza kujua mtu ana furaha, mtu ana hasira ya subhanallah, mtu amenuna ya subhanallah, mtu yuko katika uso unaonesha. Imagine ya subhanallah, unachukua huu uso ambao unaonesha sura za aina tofauti, unaweka chini ya unaweka kipaji chako chini kuonyesha kwamba you are totally submit ya subhanallah. Kwa hivyo unamwambia mtoto kama yule ya subhanallah, ninaonyesha unyenyekevu, kwa sababu bila ya msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya subhanallah siwezi kupata kufanya jambo lolote. Vile vile umwambie na swali, kwa sababu definitely nikiswali nitapata ujira ya subhanallah. Hii yani ni kama mfano napata bonus, hii bonus ndio itaweza kuweza ya subhanallah kurithi pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kuingia. Mwambie nyumba nalipa, walipa rent ya subhanallah. Ama ukitaka kununua nyumba hupawi nyumba bure ya wale developer wakitengeneza nyumba wewe lazima utoe pesa ya subhanallah, utoe pesa ili ununue nyumba. Kwa hivyo mwambie mimi najitayarishia ya subhanallah, ama najiandalia nyumba yangu ya akhira, nyumba yangu ya peponi. Kwa hivyo naswali ili nipate ujira, ambao ujira kama huu fadhila yake ni kwamba nitabadilishiwa nipate vilivyo bora, vitu vya kudumu ya subhanallah, vitu vya kudumu. Kwa hivyo tunaona Ismail ya subhanallah ya anajua fika kwamba hakuna kitu ambacho ya subhanallah anaweza kukifananisha ya uzito wake na swala ya subhanallah. Hii ni swila, ni swala ya subhanallah. Imagine adhan, kitu kama adhan ya hebu imagine muadhin anasema hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah. Namwambia njooni katika swala, njooni katika success ya subhanallah ya yani Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah kabir ya subhanallah, ni mkubwa. Wewe kama una njaa ya subhanallah, ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaq ya subhanallah. Kama wewe una madeni, Allah subhanahu wa ta'ala atakutatulia. Kama wewe una dhiki, Allah subhanahu wa ta'ala atakutatulia ya subhanallah. Ya inakupatia matumaini ya mwambie swala inakupatia matumaini ya subhanallah, ya swala inakupatia mwongozo, swala ya subhanallah inakupatia mtangamano. Mwambie mfano ni swala, unaenda msikitini, kuna msikitini unaona watu wa kaliba tofauti ya tajiri na maskini wote wako sawa katika macho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo inakupatia motisha ya inakupatia matumaini ya subhanallah kwamba haya maisha ya dunia ya subhanallah yote Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia ili kututilia katika mtihani ya waja'alna fil ardh ya subhanallah, amejalia ya subhanallah hii ardh ya subhanallah kuwa nini ya kuwa ni mtihani ya ni kuwa ni mtihani ya subhanallah ya kuwa ni mtihani nani anafanya matendo mazuri ya subhanallah. Kwa hivyo swala ya subhanallah inapatia matumaini na inakupatia ya subhanallah inakupatia kuridhika ya subhanallah kwamba wote yani watu wote wako sawa katika macho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anawaamrisha kwa sababu anajua hana cha kuwapa, yani hakuna urithi bora ya subhanallah ambao atawaachia aila yake zaidi ya swala ya subhanallah. Swala ndiyo dawa ya subhanallah, swala ni shifa ya subhanallah, swala ni matumaini ya subhanallah, ya swala ni namna ya kuregesha shukrani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya nishukuru nitakuzidishia ya subhanallah. Ukitaka kuzidishiwa regesha shukrani kwa kile kidogo ulicho nacho ya subhanallah. Uko katika nyumba ya chumba kimoja, sema alhamdulillah, japo kwamba unalipa rent, sema alhamdulillah. Jua kwamba kuna wenzako ya subhanallah hawajui watapata rent kama ile wapi. Kuna wenzako wanalala mabarabarani katika maboksi ya kuna wenzako ambao subhanallah hawajui watafanya nini ya kuna wenzako wametiliwa kufuli ya subhanallah na maagent. Kuna wenzako wametupiwa vyombo nje ya nyumba ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, inakupatia matumaini na inakupatia utulivu wa katika roho ya, na vile vile anawahimiza watu wake wa zakat na anawahimiza watu wake kwa sababu subhanallah, ya mkono wa baraka ni ule mkono wa kutoa ya subhanallah. Kila siku nasema kutoa si kupungua kwa mali ya subhanallah, kutoa subhanallah ni kuongezeka kwa mali, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ananadi, anasema ni nani ambaye atanipatia mkopo karadhan, tena ya subhanallah anasema karadhan hasanat, ya subhanallah, mkopo ulio bora. Mkopo wa Allah subhanahu wa ta'ala si kwamba ni bank umechukua itafilisika, kwa hivyo ikifilisika ya subhanallah umekwenda loss. Ya subhanallah, mkopo Allah subhanahu wa ta'ala anasema nitakurejeshea maradufu ya subhanallah, inategemea na uhalisia wako ya kile ulichokitoa ya subhanallah, ya kile ulichokitoa. Kwa hivyo anawahimiza watu wake ya subhanallah, anaanza na watu wake, kwa sababu waambiwa kilio lia mwenye na watu wa kando wakusaidie kulia ya subhanallah. Hakuanza kando, anaanza na watu wake, kuwa anfusakum wa ahlikum nar ya subhanallah, jiokoe mwenyewe na familia yako kutokamana na moto ya subhanallah. Kwa hivyo kwanza ya wewe mwenyewe ya subhanallah, watu wako ya subhanallah, yani wale watu walioko karibu yako ya subhanallah. Kila siku nasema hatuko peponi, tuko duniani, na duniani ni kiwanja cha mtihani, ni kiwanja cha majaribio, na majaribio yangu na mimi na wewe hayatatoka mbali. Majaribio yetu yatatoka katika sakoli yetu. Sakoli yetu ni waume zetu, watoto wetu, majirani zetu, wafanyikazi wenzetu ya subhanallah. Hao ndio mtihani wetu ya subhanallah, ndio mtihani. Kwa hivyo tunapaswa kuwa na wasiwasi kuhusu watu wetu wa karibu ya subhanallah, kwa sababu tuna hii tabia shishori zake, kwani mimi najali ya. Hii ndio hali ya kusikitisha. Tunasema kabisa kwamba mimi sijali ya, kwani tukiingia kaburini kwani tutaingia pamoja ya subhanallah. Hii ndio hali. Tungekuwa mtume wetu angekuwa katika hali kama hiyo ya subhanallah. Tunaona Mtume Muhammad zilipokuwa zinateremshwa aya, kwa sababu Quran si divine book ambayo iliteremshwa yote kwa mara moja, ilichukua muda wa miaka 23 kuteremsha. Inateremshwa kulingana na matukio ya subhanallah, inateremshwa kutokana na matukio. Kuna aya ambazo zilikuwa zikiteremshwa ya subhanallah zilikuwa ni aya nzito ya subhanallah, aya nzito to the extent ya subhanallah, ikawa mtume wetu Muhammad nywele zake zinatoka mvi ya subhanallah, yani ile uzito wa zile aya ya subhanallah. Sababu nini hakusema sijali? Maana tumekuwa katika watu I, me and myself. Zamani ilikuwa mtoto katika mtaa, nazaliwa Kaloleni, alhamdulillah, neema, na lelewa Kaloleni. Mtoto wa Kaloleni yoyote alikuwa ni mtoto wa kila mtu ya subhanallah. Mzazi anaweza akamrudi ya mzazi anaweza akamsomea, mzazi anaweza akamkemea ya subhanallah. Lakini nasikitisha kwamba tumekuwa katika mazingira ya I, me and myself, sijali. Tumekuwa katika hali ya kwamba hatujali ya hatujali, as long as wewe ushajisalimisha ya. Tena tutasema kabisa si shauri zake, mimi najali mimi, kwani nikifa nitaendana naye? Kila mtu ataendana zake, kila mtu atahukumiwa kivake, mimi hata sijali, shauri zake ya subhanallah. Tumekuwa katika hali kama hii, lakini tunaona ya subhanallah, tunamuona mtume ya subhanallah, Mtume Ismail ya subhanallah, ya yaamuru wa kana yaamuru ahlahu bisalati wa zakat ya subhanallah. Alikuwa kila wakati ya subhanallah, wakisahau anawakumbusha umuhimu wake ya subhanallah. Kwa hivyo hakufanya leo nafanya kesho sifanyi. Alikuwa constantly, yani kila wakati, kila wakati ya subhanallah. Kwa hivyo tunapaswa kuwa na wasiwasi kuhusu watu wetu wa karibu, ya mume ni waume zetu ya subhanallah, ni wake zetu, ni watoto wetu ya ni relatives wetu ya subhanallah, ni majirani zetu, ni workmates zetu. Kwa najali shauri zake ni relative. Kumbuka kwamba tutakapofufuliwa tutafufuliwa ya subhanallah na familia zetu. Hebu imagine ya subhanallah, ya hakuna mtu ambaye ataka hata, yani subhanallah, hata kama mtu humpendi kivipi duniani ya subhanallah, usimuombee mtu kama yule ya subhanallah akaingia motoni, kwa sababu moto wa Allah subhanahu wa ta'ala hatuwezi. Ya imagine moto wa chini ni kama ni mithli ya kwamba unachukua kaa la moto unaliweka katika utosi, linadeusha ya subhanallah mwili mzima mpaka ukucha ya subhanallah. Kwa hivyo moto wa Allah subhanahu wa ta'ala hatuwezi ya subhanallah, hatuwezi ya subhanallah. Kwa hivyo it's so sad ya walio karibu yetu ndio tunawachoka haraka.
Ya mfano ni mume, ya subhanallah, mfano mume, ya subhanallah, ni wangapi wetu tunawaunga waume zetu mikono katika public, ya subhanallah, na tunawarekebisha faraghani, yani private, ya subhanallah. Ya inasikitisha kwamba tumekuwa ni watu wa kinyume na hivyo, yani vice versa, ya subhanallah. Mwenzako amesema kitu, ya subhanallah, pale pale unamkata makali ama unamtia aibu, ya subhanallah, sema simwati na mimi nitamtia aibu pale pale mbele za watu, ya subhanallah. Hii ndio hali ya kusikitisha ambayo mimi na wewe tunafanya katika mazingira yetu, ya katika mazingira yetu. Lakini tunaona, ya subhanallah, ya Mtume Ismail anajali familia yake, ya anaipatia kipawa mbele familia yake, ya subhanallah. Kwa hivyo tunafaa tuzingatie, subhanallah, tushamuumbua hadharani. Mfano ni mume, ushamuumbua ni hadharani, ni workmates wako, ya subhanallah, mwambie ngoja nitamuonesha, nitamtia aibu mbele za watu, atanikoma. Okay, ushamfanyia kama vile ashachekwa, ashaonekana duni. Okay, we subhanallah, mimi na wewe kitu gani tutafaidi yani so ya subhanallah. Ya hebu imagine mfano kwa ni mume, mfano akufanya kitu, sababu tujifundisheni sana, ya subhanallah, ya not unless kama mume pengine ni violent anakupiga, ama ni mume ambaye subhanallah anakufanyia matendo ambayo yanapita mipaka, ya subhanallah, ama yanapita mipaka Allah subhanahu wa ta'ala, ama anakushiriki, anafanya wewe unaingia katika shirk, that's something else. Lakini vitu vidogo vidogo tujaribuni sana, ya subhanallah, tuvihifadhi, ya subhanallah, tuvihifadhi na tupiganie ndoa zetu, tusimamishe ndoa zetu. Kwa yoyote ambaye ana mume, ya subhanallah, tusimamishe ndoa, na yoyote ambaye hajaolewa, yani unapoolewa jaribu sana kusimamisha ndoa, ya kusimamisha ndoa, pigania ndoa yako, ya subhanallah. Hebu imagine Zainab binti Rasul, ya ni mtoto wa Mtume, ya mamake ni mwanamke bora, Mama Khadija, ya subhanallah, ya ametoka katika familia bora, ya subhanallah, ametoka katika malezi bora, ya alikuwa katika mikono ya mama bora, ya subhanallah. But ya subhanallah, alikuwa na changamoto katika ndoa yake, akapigania ndoa yake kwa more than 17 years, if I'm not wrong, ya subhanallah. Imagine, ya mtoto ambaye, ya subhanallah, babake ni Rasul, mamake ni mwanamke bora, ama ni baba mama bora, ya subhanallah, ni mama yetu, ya subhanallah, but anapitia changamoto, anapigania, ya subhanallah, anapigania familia yake, anapigania ndoa yake, ya subhanallah, licha kwamba ina misukosuko, lakini anaisimamisha ndoa yake, anapigania ndoa yake, ya subhanallah. Sababu tunaona umuhimu wa aila, ya subhanallah, wa kana ya'muru ahlahu, ya subhanallah, anawaamuru ya ama anawaamrisha, ya subhanallah, tena si mara moja watu wake, yani anahakikisha kwamba wanaswali ya kwa wakati wake, kama ni wakati wanaswali kwa wakati wake, ya subhanallah, wana fuata sheria, kanuni, wanatawadha inavyotakikania, wanaswali kwa wakati, wanaswali mahali pasafi, wanajua kile wanachokisema, ya subhanallah. Kwa hivyo alikuwa, ya subhanallah, iko constant kuwakumbusha watu wake kuhusu swala, ya subhanallah. Kwa hivyo tunamuona mtume, ya subhanallah, ama tunawaona mitume ambao tulioelezewa katika hii sura ya hapo awali, ya wana mapenzi ya kweli kwa jamaa zake, ya subhanallah. Katika hii sura, ya subhanallah, subhanahu wa ta'ala anatuelezea kuhusu Mtume Zakaria. Kwanza kabisa, ya subhanallah, ya anatuelezea kuhusu Mtume Zakaria, ya subhanallah, ya alituelezea nini kuhusu jamaa zake, ya subhanallah. Zakaria, ya subhanallah, ya anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampatie mtoto, ya na sababu ya kuomba mtoto kama yule, anasema wa inni khiftul mawaliya min warai, ya subhanallah, anasema na hakika mimi na wahofia jamaa zangu baada yangu, ya subhanallah, ya siko okay, ya ingekuwa mimi na wewe asi mimi niko katika njia ya haki, mimi naswali, natoa zaka, najifunika hijab, mimi ni mama bora, mimi ni mke bora, sijali watu wengine atu. Lakini tunaona, ya subhanallah, anataka kubakisha legacy nzuri, ya subhanallah, pindi atakapoondoka au pindi atakapokufa, ya subhanallah, ya akaomba mtoto. Kwa nini anaomba mtoto? Kwa sababu anataka mtoto kama yule aendelee kupeperusha bendera ya la ilaha illa Allah, ya subhanallah, anataka Uislamu, ya subhanallah, ama dini iendelee, ya subhanallah. Vile vile tunamwona Mtume Ibrahim. Mtume Ibrahim anamfanyia dawa babake, ya subhanallah, anamfanyia dawa babake. Imagine, anamfanyia dawa babake, anamwelezea athari za kuabudu masanamu, ya badala ya baba kuchukua ibra, tunaona kwamba anamkemea mtoto wake na anamfukuza, ya subhanallah, ya but kwa sababu ya mapenzi anajali aila yake, anamjali babake, ya subhanallah, anamwambia ya abati inni akhafu. Vile vile sema inni akhafu, yani mimi naogopa, si kwamba mimi najiogopea mimi mwenyewe, anamwogopea, anakhafu, anakuwa na hofu kwa babake. Anasema ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min rahmani, min rahman. Min Rahman, ya subhanallah, anamwambia ewe babangu, hakika mimi naogopa ya isikupate adhabu inayotoka kwa mwingi wa rehma, ya subhanallah. Si kwamba anajijali yeye, anamjali babake kwamba ya subhanallah, akiendelea kufanya shirk, ya subhanallah, ya Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumuhoji na ataishia katika moto wa jahannam. Kwa hivyo anajali, anaonesha mapenzi ya dhati kwa babake. Vile vile baadaye tulimwona pia Mtume Musa, ya subhanallah, Mtume Musa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie ndugu yake Harun ya awe mtume, ya subhanallah, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndugu yake, ya subhanallah, kwa sababu anajua kwamba yeye amekuwa mtume, kwa hivyo amesalimika, kwa hivyo anataka pia mazuri kama yale, ya subhanallah, ayapate ndugu yake vile vile, ujira kama ule aupate ndugu yake vile vile, ya subhanallah. Naye Mtume Ismail, ya subhanallah, anawatakia mema jamaa zake. Tunaona Mtume Ismail vile vile anawatakia mema jamaa zake, anawaamrisha swala, ya subhanallah, kuwe na connection, ya subhanallah. Vile vile anawaamrisha ya watoe zaka, yani wa purify mali yao, ya na wazidishiwe neema kama ile, ya subhanallah. Swali ni je, mimi na wewe, ya subhanallah, je, mimi na wewe tunajali aila zetu, ya ama mimi na wewe ni wale watu wa kusema me, I and myself, ya subhanallah. Kwa hivyo tusichukue hizi viswa for granted, ya subhanallah, tuvichukulie, tuvifanyie kazi, ya subhanallah, tuvifanyie kazi, ya subhanallah. Ya inaonyesha yakini na imani yake, yani inaonyesha kwamba Mtume Ismail alikuwa na yakini, yani subhanallah, ya, anajua hakuna zawadi nzuri ama urithi mzuri wa kuwapa aila yake zaidi ya swala, ya subhanallah, na zaka, ya subhanallah. Definitely mwenye kuswali definitely ya atakuwa ni mwangalifu kwa kila jambo, ya subhanallah, na mwenye kutoa zaka hata kutaka kukula haram, ya ama kutaka kudhulumu mwingine, ya subhanallah. Ya, tunaona it's okay as long as mimi naswali, mimi ni mcha Mungu, sijali wengine, ama subhanallah, sijali watoto wangu, sijali aila yangu, sijali familia yangu, shauri zao, ya subhanallah. Ya sisi tuamka, ya subhanallah, kuswali na jamaa zetu, ya subhanallah, ya bado wamelala, ya ama sisi tumepata neema ya kujua kitu, ya subhanallah, ya tukaona neema kama ile tukaiketia, ya subhanallah. Kila siku nasema japo kwamba umejua una ujuzi wa kitu kimoja, ya subhanallah, elimu moja, ya jaribu sana kusambaza. Mfano kama mfano tuseme wewe hauna yani waogopa pengine kusema ama si una uzoefu wa kuzungumza, ya subhanallah, yani subhanallah, mfano kama sasa hii natuma hizi clip, ya zishare kabla huja share, kama nilivyoambia, create a conversation with Allah, mwambie ya Rab, na share, ya subhanallah, na share clip kama hii, ya Rab nijalie clip kama hii iwe ni sadaqatul jariya yangu, ya Rab ijalie clip kama hii iende katika the right hands, ya Rab ijalie clip kama hii naituma iwe kuna mtu pengine ameuliza swali na hana jibu, iwe jibu lake ni through hii. Ya Rab jalie ya huyu atakayesikiza imnufaishe na aibebe iwe ni kitu cha kuendelea, yani iwe ndio sadaqatul jariya yangu, ya subhanallah. Ya Allah subhanahu wa ta'ala akamaliza aya hii akasema wa kana inda rabbihi mardhiya. Allahu akbar, how beautiful the aya imeend. Ya, na alikuwa mbele ya Mola wake mlezi mwenye kuridhiwa. Hebu imagine, ya subhanallah, kila tunasema tunatafuta mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunatafuta ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah. Kila siku tunasema ya subhanallah, but Allah subhanahu wa ta'ala anasema Ismail wa kana inda rabbihi Mardhiya, ya subhanallah, na alikuwa mbele ya Mola wake mlezi mwenye kuridhiwa. Ya subhanallah, imagine mtu yoyote unayemridhia ama anayekuridhisha, ya subhanallah, definitely utampa chochote anachotaka, ya anachosema anataka, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona ni mkweli wa ahadi, ya anaamrisha mema, ya subhanallah, anaamrisha mema, ya subhanallah, anaamrisha mema, ya subhanallah. Kwa hivyo anafanya akti kama hizi khalisa fillah, ya anafanya kwa ukhalisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, nasema kwamba pia yeye anaridhika, ya subhanallah, anaridhika na matendo ambayo alikuwa akifanya Ismail alayhi salam. Kwa hivyo kama alivyoambia kwamba hizi viswa, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala wadhkur, ya subhanallah, ya wadhkur, yani tuelezewe, tusikize, tuelewe, tuchukue mafunzo, tuchukue ibra. Kama nilivyosema, kila aya tusichukulie for granted, tukaona ni story, ya subhanallah, tukaona hizi ni story ya zilipita, ya subhanallah, hazina athari. Hii Quran ndio mwongozo wetu, ndio mwongozo wa maisha yetu, divine book yetu, ya subhanallah. Huu ndio mwongozo wa maisha yetu, ndio inaitwa Quran al-qarar, yani kila siku yafaa tu maka subhanallah anasema mimi ni hafidh al-Quran, ya pengine hafidh al-Quran kama yule anasema mimi ni hafidh al-Quran, pengine ni amesoma tu, ya subhanallah, lakini hajui. Ya imagine ya Abdullah bin Umar, ya subhanallah, ya Abdullah bin Umar alichukua muda wa miaka 10, 10 years kusoma Suratul Baqara, ya subhanallah. Sababu nini? Alikuwa feel haipi haki, hakusoma kama ni kusoma, kwa sababu definitely Arabic ni language yao, yani ni first language yao. Kwa hivyo definitely kama mimi na wewe Arabic si first language, pengine Baqara waweza ukachukua pengine 2 weeks, 3 weeks, 1 month ya kufanya memorization ukamaliza ya for 1 month, but yeye ilimchukua muda wa miaka 10. Sababu nini? Hakuchukulia kwamba ni aya ama hakuchukulia kwamba hizi ni viswa, ya atasoma tu aelewe. Ya subhanallah, alikuwa anahakikisha kila ambacho anachokisoma anakitendea kazi, kwa sababu kuna tabia nyingine ambazo pengine wewe unazo, ya subhanallah, unazo, ya subhanallah, na hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anajaribu kuzitoa, ya subhanallah. Hii ndo hikma ama the smart way ya kufanya vitu. Kwa hivyo anaona kama hizi ni tabia ambazo hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala na anazo, ya anajaribu kuziwacha. Kama alivyoambia, ya subhanahu, kubadilika si chumvi kwamba unatia katika maji, ya subhanallah, ya kubadilika, ya subhanallah, inategemea. Kuna watu alhamdulillah thumma alhamdulillah, katika fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala wanafanya wanabadilika pale kwa pale, ambao hiki ni kibaya wacha, na wanawacha. Na kuna wengine wanafanya jihad nafsi, wanajaribu, it's okay, ya subhanallah. Kila siku nasema ya as long as wewe ni mkweli wa nafsi yako kwamba kweli unajaribu, Allah subhanahu wa ta'ala ataangalia ile effort yako, kweli ulijaribu, ya subhanallah, je, kweli ulijaribu? Kwa hivyo unajaribu, unateleza, unarudi tena, unaomba, unarudi tena, wala tusi ghurubiwe na Iblisi akwambia wewe kila siku wateleza, warudi, wateleza, warudi. Bora wetu ni yule ambaye anafanya makosa na aka acknowledge makosa kama yale, ya kama alivyoambia, wamwendea Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni kitu umesahau, mwambie ya Rabb, nimesahau. Na kama kitu umekifanya kwa makusudi ya kufuata matamanio ya nafsi yako, sema ya Rabbi, nimefuata matamanio ya nafsi yangu, lakini najua wewe ya wa ghafur, ya subhanallah, wewe ni mwingi wa kusamehe, ya subhanallah, wewe ni mwenye huruma, ya Rabbi nisamehe, ya niongoze, ya Rabbi. Unapoomba msamaha kila siku nasema omba msamaha, at the same time ya omba msaada. Usiombe msamaha ukabakisha tu msamaha, ya subhanallah. Maana ndio kila siku nasema tukiomba maghfira, ya, tukiomba tusiombe maghfira, tuombe afu. Maana maghfira, ukiomba maghfira utasamehewa, lakini ile deed bado iko katika book of your records, ya katika Kiraman Katibin wanapoandika, ya subhanallah, afu kaomba maghfira, ya maghfira Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama hatakuuliza, but still makosa kama yale yako katika kitabu chako. Lakini unapoafu, ya subhanallah, ni kama vile una format hard disk, yani haiko katika book of record, umesamehewa, hautaulizwa, ya, na haiko kabisa katika book of records yako, ya subhanallah. Kwa hivyo unapoomba msamaha, ya omba na msaada, ya mfano kama mfano wewe ni mlevi tuseme, unaomba msamaha, ya Rabbi nimeteleza, ya Rabbi nimefuata matamanio ya nafsi yangu, ya Rabbi nimefuata marafiki zangu.
Ya nikaenda nikalewa, ya alafu mwambie ya Rab nijalie, ya subhanallah, uniweke mbali pengine na baa ama uniweke mbali na rafiki kadha fulani fulani fulani. Usiogope, wataje, yani taja, kwa sababu definitely ni circle yako. Kwa hivyo wewe unajua ni mtu gani ambao ukiwa naye mfano utakwenda kunywa pombe kama ile, ya subhanallah. Kwa hivyo unamwomba ya Rab nijalie uniweke mbali na circle kama ile, ya Rab nipatilie nikumbushe, yani ya Rab ama nijalie nikisikia harufu ya pombe niye natapika, ya Rab nijalie nikisikia harufu ya pombe nasikia kuchafukwa na roho ya. Kwa hivyo umeomba msamaha, at the same time ukaomba msaada. Lazima tuwe wajanja, ya subhana, lazima tuwe wajanja kuzitafuta hizi ahsanat, ujira, ya ujir, ya lazima tuwe wajanja kutafuta ujira, ya subhanallah ya. Kwa hivyo inshallah biidhnillah tutatendea kazi kama nilivyowaambia, tujaribuni, ya subhanallah. Ni tabia unazo hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, jaribu kubadilika. Ni tabia ambazo zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, jaribu sana, ya subhanallah, kujihimiza kubakia kufanya tabia kama zile. Kwa hivyo insha Allah biidhnillah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi na tuwe tunasikiza na tunasoma, ya subhanallah, na muhimu zaidi tunatendea kazi, ya subhanallah, mambo yote ama elimu yote ama mfano wote ama ibra yote ambayo tutakuwa tunapata, ya subhanallah, kupitia hivi viswa va mitume, na wala takuwa hatutumii hizi viswa for granted, but iwe ndio njia ya kuweza, ya subhanallah, kurithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ndio njia ya kuweza kuwa katika siratan mustaqim. Wa hadha, assalamu alaikum. Subhanak Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.